Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wanasema hatimaye maadui
Mm. Wamepatana,
yanapatana bwana. Kwa hiyo kuna wengine ambao mabifu yanaibuka na kuna wengine ambao mabifu yanaisha.
yanaisha kweli.
Tumeona Wema na Batuli, bifu lao limefika mbali sana, fika mbali sana.
Batuli ya imefika mbali sana. Wema anasema kwamba hainisaidii chochote kuwa na yeye, mimi kuwa urafiki na yule Batuli, yani sipati chochote, yani zaidi ni hasara tu, unaona.
Yani tofauti na hasara kweli.
Mm.
So mabifu mengine yanaisha, mengine yanaibuka. Sasa kulikuwepo na bifu kubwa kati ya Baba Levo pamoja na Uchebe, na ni kuanzia kipindi kile ambako Uchebe ameachana na Shilole, na kulikuwepo na tetesi kwamba Baba Levo bwana ndo kasababisha mpaka Uchebe akaachana na nani, na Shilole.
Uchebe. Okay. Na Shilole, okay.
Kwa sababu unaambiwa kwamba Baba Levo si kwamba labda anatoka na Shilole, hapana, lakini Baba Levo ni mtu ambaye alimshawishi Shilole aweze kutoka kwa Uchebe.
Shilole. Okay.
Lakini Baba Levo ndio maana ilifika sehemu baada ya kuona kwamba maneno amekuwa ni mengi kwamba yeye ndo anahusika kumwachanisha Shilole na Uchebe, akavujisha zile chattings ambazo alikuwa anambembeleza Shilole kwamba bwana Shilole, endelea kukaa na mume wako.
Chatting. Mm.
Endelea kukaa na mume wako kwa sababu ndoa sasa hivi ni ngumu sana.
Zote ziko vile vile, hakuna ndoa ambayo sio kwamba kuna sehemu utaenda utakuta kuna ahueni. Tusema sasa hivi ni bahati kuolewa, yani siku hizi kupata mwanaume ambaye anakuwa na nia kabisa, nataka nikuweke ndani ni wachache sana, kwa sababu hatuja kuangalia sasa hivi idadi ya madada ambao wamezalia nyumbani ni wengi sana, kwa sababu tu ulimwamini yule mwanaume kwamba hapo mwanaume ananipenda, na ukamfungukia ukampa kila kitu, ikamwisho siku akabebesha mimba akapita hivyo, na baki wewe singomaza.
Alafu sasa hivi hata kuolewa tu ni kazi. Hatuoi. Imebaki wachache sana. Kweli.
Ndio maana siku hizi masingomaza ni wengi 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 sana. Kwa hiyo siku hizi kuolewa ni bahati. Umeona, ndio maana hata siku hizi hatuoi
Wanaume hatuoi. Yaani wanaume sasa hivi unakuta wengi wanataka tu mtoto apite kushoto.
apite hivi, na mtoto mwenyewe anataka mtoto atajua mwenyewe, atajua mtoto sasa atakuwa kibishi, mimi akishafika la kwanza nini nitaanza kuhudumia, lakini mpaka la kwanza hamna, mpaka la saba yani mtoto kuja kuanza kumhudumia hadi upate si kitu kikubwa unaanza kumhudumia mtoto, lakini sio vizuri. Kwa madada siku hizi nataka kidogo wawe makini, wawe wanaangalia wanaume ambao ng'ang'ania ndoa, ambao wako kwenye ndoa, na wewe ambao hauko kwenye ndoa angalia mtu ambaye huyo hapo sasa ni sahihi kwako.
Ng'ang'ania ndoa.
Lakini na sio kila chozi linakuwa linamaanisha. Mtu anaweza kaja kwako akawa anakulilia, anakwambia jamani, mimi si kwako bi siwezi, si ni analia kabisa, afu kumbe hakuna ana act, unaona.
Kweli.
Kwa hiyo ndio unaangalia mwanaume ambaye sahihi kwako ndio unakuwa naye. Sije kawa tena una ya Uchebe na Shilole.
Ya Uchebe na Shilole. Diamond anamwambia Zuchu kwamba mimi sitakupiga kama Uchebe.
Uchebe na shikawa ya Uchebe na Shilole.
Sasa Baba Levo bwana, toka hilo bifu limeibuka walikuwa hawajawahi kabisa kupikika chungu kimoja pamoja na Uchebe.
Ya kabisa.
Hata Uchebe ukimuuliza kuhusiana na issue za Baba Levo ana mind kabisa.
Of course.
Anasema yule mimi anisaidie nini?
Alikuwa anajibu kwa hasira.
Mtu anafanya kazi 300,000 kwa mwezi, anisaidie nini?
Ananisaidia nini? Sasa mtu mwenyewe ndo anafanya kazi ile ya kupata 300,000 kwa mwezi, alafu taongea naye nini?
Kwa hiyo maana yake ni mtu ambaye tayari alikuwa na hasira sana. Sasa leo bwana Baba Levo ameweza kuposti picha. Hii ni video picha.
Hiyo ni picha hiyo. Ilikuwa
Ilikuwa ni picha au sio? Sasa ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story.
Okay.
Ambako akiwa amemshikilia Uchebe na wanacheka wanafurahi kwa pamoja.
Yeah.
Unaona wanacheka wanafurahi kwa pamoja. Na kama tunavyojua kwamba sasa hivi Baba Levo pamoja na crew yote ya Wasafi wako kule Wasafi Village.
Wasafi Village, okay.
Niliona jana walikuwa wanapika na nini na vitu kama vile. So wako kule wanapumzika, wanapewa semina, wanaishi kule kule mpaka semina itakapokuja kuisha. So kwa vile Uchebe ni mwanafamilia wa WCB Wasafi, labda naye alikuwa ameenda kule kutembea tembea, si kama kupewa semina, hapana, ila kwenda kule kutembea kwa sababu Diamond, Uchebe anasema kwamba Diamond aga anamtumia kwenye kazi zake nyingi sana.
Yeah, wanakula bata. Yeah, nice. Nyingi sana. Okay.
Kwa maana yake huenda naye pia alikuwepo kule kuangalia mazingira na nini na vitu kama vile. So akakutana Baba Levo akawa ameyazungumza, akamaliza, akapiga picha bwana, akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Unaona Baba Levo huyo, na akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba yeye bwana na Uchebe tayari mambo yashaanza kuisha.
Mambo yameisha.
Kwa kama mambo yameisha kwa Uchebe na kwa Uchebe pamoja na Baba Levo, manake hii inaonyesha kabisa kwamba huenda siku za hivi karibuni sasa wakarudiana Uchebe na Shilole, au unasemaje?
Ya, hata mimi naliona hilo kwa sababu kama Shilole ni rafiki yake mkubwa na Baba Levo, na Baba Levo amepatana na Uchebe, kwa maana yake Uchebe kwanza nimemsikia anasema Baba Levo kwamba kilichobaki sasa hivi mimi ni kumuunganisha Shilole na Uchebe. Unaona, yaani kilichobaki mimi sasa hivi ni kufanya hiyo, ndio kazi iliyobaki kubwa ya kumuunganisha Shilole na Uchebe.
Basi au kumbe watarudiana kama hadi Baba Levo anasema hivyo.
Kwa maana anasema vile, kwa maana yake anaweza, unajua bana, wale ni mtu na wamefunga ndoa, kwa maana yake
Alafu jamaa alitoa talaka rejea.
ya alitoa talaka moja ile si ya kumuonya tu kwamba mimi kwanza kama angekuwa na nia ya kuachana naye angempiga tatu zote kwamba aisee, nenda na usirudi, umeona. Lakini hapo alimpa talaka moja akawa amemweka pembeni. Lakini sasa hapa naona kabisa kwamba Shilole anaweza kaja kurudiana na mshikaji na Uchebe.
Kwa sababu kwanza nani Uchebe anajizuia sana asiongee mabaya kuhusiana na Shilole ili kwa baadaye isije kamletea kama kikwazo, kama kizingiti kwamba yeye asimpate Shilole. Sasa atakuwa anamwambia mimi sijaongea chochote kuhusiana na kitu chochote kuhusu wewe.
Okay. Lakini Uchebe kuna interview moja anasema kitu gani unajutia kwenye mahusiano, akasema ni kudeti na mastaa, kudeti na watu ambao ni maarufu. Yaani maana yake anakaa vile asivyo kwamba hawezi kufanya kitu kama kile, kudeti na watu maarufu, anaogopa mapenzi yana nguvu sana.
Lakini mapenzi yana nguvu, mapenzi yana nguvu.
Kwa hiyo anaweza kuwa anasema hivyo, kumbe moyo bado unajua mtu hadi kama ulifikia hadi hatua mkafunga ndio umemkubali, umeona.
Yeah.
Na hata kama si watakuja kurudiana, basi watakuwa na maisha tofauti na maisha ambayo walikuwa nao mwanzoni. Kwa sababu sasa hivi Uchebe atakuwa makini sana, atakuwa makini na mwenzie.
Nakubali. Kila mmoja atakuwa anajihamisha jifunza.
Uchebe atakuwa anamwangalia mke wake kwa, yani atakuwa anamwangalia kwa mke wangu, sasa nikifanya tu kitu hiki jamii inaniangalia. Na Shilole akasema mimi nikija nikazingua tu Shilole nani Uchebe anaweza kanianika. Kwa si kama watasameana, watarudiana, manake mambo atakuwa ni burudani. Kila mtu atakuwa anaishi kwa hofu.
Kwa sababu hivi kwa sasa hivi Shilole hawezi kuolewa na ile talaka moja.
Ya sasa hivi aweza kaolewa. Hasa akiolewa jamaa anaenda kushika na nini, anaenda kufumanizi kwamba mke wangu kaolewa, mimi nimpa talaka moja, talaka moja sheria maana yake sijamwacha. Ningempa talaka tatu hapo ingekuwa kweli nimemwacha. Lakini sasa hivi akiolewa ndio maana hapo inakuwa ni ngumu hata kwa Shilole, hata kama anapata mwanaume kumuoa labda kuchepuka, lakini kuolewa inakuwa ni ngumu. Lakini Shilole alisema kwamba yeye sasa hivi ninavyoongea hivi nisitambulike kama mke wa Uchebe. Wana zile hasira tu za kutype siku ile, lakini hasira atakuwa ameshalegeza kamba. Na Uchebe labda ilikuwa ni hasira zile za zamani, hasira ameshalegeza kamba, anammiss mwenzie, umeona?
Pigwa ngumi ya usoni ya sasa hivi Uchebe asimpige tena bwana.
Ya asimpige kwa sababu sasa unajua anaangaliwa sana. Yaani sasa hivi, yaani wote sasa hivi ndoa yao kama watarudiana basi watakuwa naangaliwa sana. Hatuna hakika kama watarudiana au ndio hivyo tutakuwa wameamua tu kusolve kama wanaume, Baba Levo na Uchebe kwamba isee bana, mimi nilikuwa naongea sana, nilikuwa matani, unajua mimi ni mtu wa kuongea ongea sana, nini matani kama yote. Kwa hiyo usije ukawa na kinyongo, ukawa unahisi kama vile mimi na wewe tuna beef, tuna matatizo. Hapana, naomba tu yaishe. Umeona? Lakini Baba Levo alivyomuongeaje anaweza kumshosha hata Shilole wakarudiana. Umeona, inawezekana. Lakini kama Shilole atakuwa ameamua ku move on na isha, kwa sababu au na yeye Shilole akaogopa niandikaga ujumbe fulani kwamba mimi tena sitambuliki kama mke wa Uchebe, mimi siwezi, acha tu ni kazi. Itakuwa ipo upande wake. Ni maamuzi yake.
Okay. Maamuzi yake hayo, sio? Bwana, ndo hivyo. Wewe weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo kama 2gether Online. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote pamoja na story tamtamu ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.